Samaha umman, Allah ameuita huo moto ni ummu. Ummuhu hawiya. Samaha umman, Allah ameuita mama. Kwa nini ukaitwa hivyo? Lianna al-umma, kwa sababu mama ma'wa alwaladi, ndio kimbilio la mtoto, wa mafzahu, na ni pahala pa kwenda kulalamika fadhaa zake, woga wake. Yani wewe unaambiwa hapa ulipo si mahala pa mchezo, usifanye dhambi, dhambi ni mzigo. Safari unaokwenda na mizigo hiyo utakuja kusumbuka. We unacheza, unacheka, raha mustarehe, huna habari. Kama vile wewe mtoto mdogo na unadeka kwa mama yako. Anasema mama ndiyo kimbilio la mtoto, na mama ndiyo mahala pa kupeleka kesi mtoto. Mama ndiyo mahala ambapo mtoto akifadhaika huko nje, kimbilio lake kwa mama. Anaweza kucheza na wenzake huko, mistake ndogo ikitokezea anaenda na kilio kwa mama, akimbilii kwa baba, kwa mama. Mama tena akifika amkumbatie, amchumu, ambembeleze, basi chidie, basi mwanangu, nani kakupiga? Basi pale mwenyewe ndo anapoa pale mtoto. Sasa we cheza, deka, fanya utakavyo, utegemee uko unakokwenda yuko kama mama vile. Na mama wakati mwingine anaweza akapeleka kesi, mwanao ana mkono mkono huyu, mkanye, na nifanya mimi sijui kulea, suka nane, mwanangu si mwizi mimi, sijazaa mwizi. Mpaka siku anakuja kukamatwa red handed, keshapachua buibui la watu, unamuona huyu buibui ili limaji kapachua, bado atamtetea tu. Itakuwa nyinyi mmemtupia tu hilo, mmekwenda ili mpate mtengeneze kesi. Yani mama kwa mwanawe kwa gharama yoyote hamtii hatiani. Sasa wewe fanya utakavyo, utegemee uko unakokwenda yuko kama mama, ana uchungu na wewe, anakupenda, atakutetea, kukumbatia, kupakate, akubusu. Sasa mama wenyewe utakaye kwenda kufikia huko ndo huyo hawia. Umeitwa mama kwa sababu mama ndicho kitulizo cha moyo wa mtoto. Fanaru jahannam, kwa hivyo moto wa jahannam, taua haulai lmujrimin, utawakumbatia watu waliofanya makosa kama hawa. Jarima ni kosa la jinai. We ushakatazwa usizini, hujaona starehe duniani kama hiyo. Sema haiachiki jambo la kimaumbile. Mtoto tumekubaliana, yeye ananihitaji na mimi namuhitaji, tatizo liko wapi? Ni jambo la kawaida. Yaani unajenga hoja, unajenga hoja, unajenga, unapasisha tu mwenyewe. Jambo la kawaida la kimaumbile, ananitaka namtaka. Tena wengine husema hata wazee wake wanajua anakuja kwangu. Wazee wenyewe wahuni kama wewe mwenyewe. Basi ndo ishatosha kuwa leseni, wazee wake wanajua. Unachofanya ni kosa. Leo huoni, lakini utakuja kuona madhara yake huko mbele. Sasa mama wa kwenda kukukumbatia huko, kukupa moyo, kukubembeleza, atakuwa ni moto wa jahannam. Umeitwa hivyo hawia.